Leta image. Wale watu wanaonekana kama kuna watu wengi wanakuja kusikiliza.
Shikana huko nyuma.
Cha mzee wetu ambaye kwa jina maarufu tulikuwa tunamtambua kama Mzee Mwibale, kiukweli kinatupa mawaidha makubwa sana, mawaidha makubwa kutokana na namna ambavyo tulivyoishi naye, namna alivyokuwa ni kipenzi cha watu, namna ambavyo mfumo wa maisha yake tangu mwanzo na namna alivyokuja kuyamaliza maisha yake. Ipo hadithi maarufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema kwamba inna Allaha khalaqa bani adama ala tabaqatin shatta, kwamba Mwenyezi Mungu amewaumba wanadamu katika matabaka tofauti tofauti. Hunaka man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan, yuko anayezaliwa anamkuta baba na mama wote ni waaminio, na yeye anaishi katika hali ya imani, na mwisho wa maisha yake anafariki akiwa ni muaminio khalis, muaminio safi, anakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna katika kifua chake isipokuwa ni kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Lakini pia yupo yule ambaye hunaka man yuladun kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran, yuko yule ambaye anayefariki anazaliwa akiwa ni kafiri, lakini mwisho wa siku anamkuta baba na mama wote ni makafiri na wanaishi kikafiri, na yeye anaishi katika mazingira ya namna hiyo, na mwisho wa siku anafariki ilhali katika kifua chake hakuna kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Wa hunaka man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafira, na yuko ambaye anayezaliwa ilhali ni muaminio, baba na mama ni waaminio, lakini mwisho wa siku anaishi katika hali ya imani, na mwishoni katika mfumo wa maisha yake anakufa ilhali katika kifua chake hana kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Tunafahamiana vizuri eh? Wa hunaka man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu mu'minan, na yuko yule ambaye anafariki, anazaliwa akiwa ni kafiri, kwamba kalimatu tauhidi hajaikuta kwa baba yake wala mama yake, na akaishi katika hali ya namna hiyo, lakini mwisho wa siku anakwenda kuachana na dunia, anakuja kuitambua kalimatu tauhidi, anatoa shahada kwa maana ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Sasa ukiangalia history na mfumo wa maisha ya mzee wetu Mzee Mwibale, unaona kabisa kwamba lipo jambo kubwa tunalotakiwa sisi kujifunza kwa kupitia mfumo wa maisha yake na historia ya maisha yake. Wale watu ambao waliojaaliwa kupitia ile timu ya African Star wanamjua alikuwa ni nani. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini mwisho wa siku wale ambao wanaotambua grupu lililokuwa kazi yake kuburudisha watu la Ujiji Jazz wanamjua Mzee Mwibale ni nani, kila sehemu kwa upande wake.
Lakini mwisho wa siku, tazama namna alivyokwenda kuyamaliza maisha yake. Hakuna kipindi cha swala kilikuwa kinampita. Tumefahamiana vizuri? Hakuna swala iliyokuwa inafanyaje, iliyokuwa inampita. Na alikuwa smart katika swala la ibada, na mara zote alikuwa hatembei isipokuwa katika mkono wake kuna tasbihi ya kumdhakiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata wakati mwingine alibakia na huzuni kubwa pindi tasbihi yake inapotea. Mimi mwenyewe nimeshamnunulia tasbihi takriban mara mbili. Anaambia kijana wangu, ile tasbihi imepotea. Unamuona namna gani anavyoathirika kwa kukosa tasbihi kwa ajili ya kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni mtu ambaye ulikuwa ukikaa naye mara zote hauchoki kumsikiliza, hauchoki kutabasamu. Hata wakati mwingine nilimfananisha na mmoja wa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye alikuwa anaitwa Dhul Alyadaini. Kuna sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na vitanga vikubwa hivi, akaitwa Dhul Yadaini, jina la utani. Huyu alikuwa na kipawa maalum. Kila alipokaa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume alikuwa anacheka mwanzo mwisho. Tumefahamiana vizuri? Yaani kwa sasa tunasema ndio wakina King Majuto. Sasa mzee Mwibale alikuwa na kipaji hicho. Ulikuwa ukikaa naye, sisi kuna mahala tulikuwa tunakutana naye kwa Mama Mbeshi pale, ambaye yeye alikuwa anasema ni mke wake. Tukikutana pale, mtu alikuwa anakula, labda anatakiwa ale kwa dakika 15, anaweza akajikuta anakaa saa nzima au nusu saa, kwa namna alivyoumbwa na kwa maneno aliyokuwa anayatoa. Mzee Mwibale tutamisi kwa mengi na tutamkumbuka kwa mengi, lakini alikuwa ni mkweli asiyekuwa na unafiki katika kifua chake. Kama umepatia atakwambia umepatia, na kama umekosea atakwambia umekosea na atakurekebisha vile vile. Kwa maana nyingine, umri wake aliutumia vizuri, na alikuwa ni mwingi wa nasaha. Tumefahamiana vizuri? Alikuwa ni mwingi wa nini? Wa nasaha. Lakini daima tuliyokuwa tunajifunza kwake ni kuona namna gani yu haraka zaidi kutaka masuluhisho pindi anapohisi amekwazana na wewe. Mzee wangu anajua pale, alishamwendea zaidi ya mara moja mara mbili, anataka masuluhisho. So leo kuna mtu anaweza akakukosea, halafu hata ile neno samahani kwake akaona ni mzigo mkubwa, au akaona kama vile amedhalilishwa. Lakini mzee Mwibale hakuwa hivyo. Mwenyezi Mungu amrehemu sana. Na haya ndiyo ambayo tunatakiwa wazee wetu wakati mwingine tujifunze kutoka kwenu, busara na hikma, wasia za mara kwa mara kwa sisi vijana wenu, kama ambavyo walivyoishi manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mfupi, tazama katika kisa cha Sayyidina Yaquba alayhi salatu wassalam. Qur'ani inasemaje? Am kuntum shuhadaan idh hadara Yaquba al-maut, am ninyi mlikuwa ni mashahidi, mlikuwepo idh hadara Yaquba al-maut, pindi Sayyiduna Yaqub alayhi salam alipofikiwa na alama zinazoonyesha kwamba yeye anakwenda kumaliza maisha yake, anakwenda kumaliza maisha aliyokuwa anaishi hapa duniani na umri wake. Alama gani hizo? Wanasaikolojia wa Kiislamu wanasema ikiwa utapata hizi alama, dalili kwamba wewe unakwenda kumaliza nini? Maisha yako.
Alama ya kwanza, dhuhuri sha'rul abyad fawqa rasi, ni kudhihiri kwa nywele nyeupe juu ya kichwa chako. Mvi zitakapoanza kutoka katika kichwa chako, unajua tayari umri wangu unafanyaje? Unasogea. Dhuhuri albuqa'atu sauda'un ala alwajhi, ni kudhihiri kwa mapunye meusi yasiyokubali dawa kuondoka kwake juu ya uso wako. Tumefahamiana vizuri? Lakini pia inhinau dhahri, ni mgongo kuanza kupinda. Lakini pia homa za mara kwa mara, kupungua kwa nguvu ya macho, kupungua nguvu ya kukwea mnazi, au sio? Kwamba ulikuwa unajivuna unakwea mnazi mara tano, lakini mwisho wa siku ukikwea ni mara moja. Unaangusha dafu lako moja, habari imeisha. Unajua hapa tayari, hapa umri wangu unakaribia kufanyaje? Kwenda. Kwa hiyo Sayyidina Yaqub alidhihirikiwa na alama hizi kuonyesha kwamba anataka kuondoka katika maisha haya kwenda katika maisha mengine. Nini alichofanya? Aliwakusanya wanaye akawauliza, ma taabuduna min ba'di, mtaabudu nini baada yangu? Ili kuhakikisha, je, yale aliyoyasimamia na aliyokuwa anayawahusia, je, yatafanywa katika ubora wa kiwango baada ya kuwa yeye ameondoka? Leo tuna familia zetu, lakini hatujui baada ya kufa kwetu wataturehemu, wataisimamia dini au watasimamia ufedhuli. Majumba yetu yatageuka kuwa ni madanguro au yatageuka kuwa ni nyumba za rehma. Sasa majibu ya watoto wake walimwambia, naabudu ilahaka, kwanza tutamwabudu nani? Mola wako wewe, wa ilaha abaika Ibrahima, na Mola wa baba yako Ibrahim, wa Ismaila pamoja na Ismail, wa Ishaqa pamoja na Ishaqa, ilahan wahida, Mwenyezi Mungu mmoja. Lakini sio hivyo tu, alipofikiwa katika umri huo Sayyiduna Luqman, Nabiyullahi Luqman alimuhusiaje mwanaye? Qur'ani inasema, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Ewe mwanangu, la tushrik billah, hakikisha kwamba haumshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na jambo lolote, kwamba yale ambayo niliyokuwa ninakufundisha juu ya Mwenyezi Mungu hakikisha unayaendeleza, sio baadaye mimi nimefariki wewe ukatoka nje ya mipaka ya Mwenyezi Mungu ukaanza kwenda kuabudu mizimu huko na mambo mengine. La tushiriki billah inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhambi iliyokuwa kubwa. Lakini mwisho kule anamwambia ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar inna dhalika min azmi al umur. Ewe mwanangu, hakikisha unasimamisha swala tano, kwa sababu unaposimamisha swala itakukinga na yale mambo yote ambayo yameamriwa na sheitani. Lakini hakikisha unaamrisha mambo mema na unakataza mambo mabaya. Hakika hayo ndiyo mambo muhimu na mambo makubwa katika mfumo wa maisha yetu. Sasa mzee Mwibale aliyaishi haya maisha kana kwamba alikuwa anatambua umri wake umekusha zidi offside na hakuna alichoacha katika nini, katika huu ulimwengu. Halikadhalika na sisi ambao umri wetu umekwenda, pamoja na sisi vijana tunaokuja, yapo mengi ya hekima na busara tunayotakiwa kujifunza kwenu nyinyi wazee wetu, na wala msituone wakati mwingine tumeyumba kutokana na umri mkasema mtuache. Hapana, bali inatakiwa mtunasihi kama ambavyo mzee wetu mzee Mwibale alikuwa anatunasihi. Tulikuwa tunakaa naye, tunacheka naye, tunaburudika naye pamoja. Tunafahamiana vizuri? Tunaburudika naye pamoja. Lakini nafsi kama nafsi, na yeye alikuwa ameumbwa katika watu alikuwa akiwapenda mno, alikuwa ni Mama Mbeshi. Na nina imani katika watu wameguswa mno, wamebaki na huzuni kubwa ni Mama Mbeshi. Alikuwa haendi kula sehemu nyingine yoyote. Chakula kinachomridhi yeye ni chakula kinachopikwa na nani?
Na Mama Mbesha. Na Mama Mbesha alikuwa akifika pale anampigia zile nyimbo zao za zamani zile. Tunafahamiana vizuri eh? Nyimbo za zamani zinamgusa mzee Mwibale. Kwa hiyo na sisi tuishi hivyo, mahaba ya kupendana wenyewe kwa wenyewe, tusijengeane chuki. Hii dunia wengi walikuwepo, lakini leo maskani yao yamekuwa ni chini ya udongo, tahta thara, yamekuwa ni chini ya udongo. Hatuna haja ya kuishi kwa fitna, hakuna haja ya kuishi kwa kubaguana, hakuna haja ya kuishi kwa kunyanyasana, hakuna haja ya kuishi kwa kuchukiana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tumeumbwa kwa udongo na mwisho wetu utakuwa ni wapi? Ni katika udongo. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba umsamehe mzee wetu.
Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba umghufirie madhambi yake.
Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, pale ambapo unahisi kwamba aliteleza katika maisha yake.